How can you make a nature? We must play hard. You must commit on your team so as to get your value. When you get your value, you're going to get what? Money. And when you get money, you're going to create a new life. Ndio mchezaji wa sasa. Sasa wewe Mzize amesha kuonyesha, kashatengeneza nature ndani ya Yanga. Leo anataka kuondoka, inatia uchungu. Unamzuia. Unaona sasa hivi Mzize anapotea. Na inawezekana kari yake ya mpira ndo anaimalizia Yanga pale pale. Na ili mtokea Faisal, ndio maana akaamua afanye mgomo aondoke. Lakini Faisal angekuwa Simba saizi, Faisal tuna Samatta mwingine nje.
Inakuwa faida kwa
Umeelewa? Inakuwa faida kwa nchi. Leo tunahitaji kuandaa AFCON. Wachezaji wanazuiliwa wasiondoke. Huyu Mzize alitakiwa aondoke. Angeondoka angeenda kupata game exposure. Game exposure ingempelekea tuwe na mchezaji bora ambaye AFCON inayokuja 2027 hatutaki tutie aibu, at least tuingie 16 bora au robo finali. How can we make a good team? Yeah? For this behind the scene. Yani starting from our league, our referees. Umeelewa? Hai havieleweki, mpira haueleweki. Lakini angalia tukikaa kwenye uhalisia wa mpira, huu ndo mpira sasa hivi unaochezwa. Angalia mechi ya Yanga na Azam, ule ndo uhalisia wa Yanga, ile ndo timu ya Yanga. Lakini ukweli utabakia pale pale, tunaendelea kuzungumza na tutazungumza. So because we want to what? To make our nini? Our national team, good national team. Ili tusije tukamtia mama aibu. Shingapi mama anapoteza? Na ndio maana Simba tumeamua tukae kwenye uhalisia wa mpira ili tutengeneze timu iliyokuwa bora. Na hii timu iliyokuwa bora ndio hii. Huwezi kusajili wachezaji wanachukua mamilioni ya fedha alafu unatoa hela unaunga marefa. Unatoa hela unatafuta waganga, si unatafuta nini, maulozi, si manini, mavitu kibao. How can you be a good team? Yeah? Na ndio maana sisi barani Afrika nafasi ya ngapi ya saba, si ni wakubwa. Kwa hatuwezi tukafanya vitendo vya kuiharibu ligi kwa sababu ligi sio tumeitoa mbali. Ligi tumeitoa nafasi ya 100 na mpaka inakuja kuingia kwenye 10 bora. Alafu leo tuanze kuiharibu ligi. Yaani tumharibu mtoto wetu. Yaani mtoto ni mzae mimi nimlee alafu nimtie ulemavu. Hicho kitu hakipo. Na ndio maana tunawasihi viongozi wetu wakae hivyo hivyo. Sisi tuko tayari kama wao watafanya mambo yao, watafanya nini. Lakini sisi tunachoangalia tunatengeneza ligi yetu na tunatengeneza timu yetu kimataifa. Tunajua tutaenda kufanya vizuri kwa sababu kule hujuma za kijingajinga kule hakuna. Kule kuna home advantage, kule hakuna hujuma, kule ni home advantage. Umeelewa? Kwa hiyo ndio maana umeona Simba tuko kwenye uhalisia wa mpira. Na ndio umeona, angalia kikosi. Walikuwa wanasema mwalimu wetu eti ni mwalimu ambaye hana CV aina yoyote. Umeona mwalimu yule? Mchezaji yoyote Simba anacheza. Wewe ulizania kama Omar Omar atacheza leo, hapa atacheza kwa kiwango kile?
hatukutegemea.
Umeelewa? Umeona Barua alivyopumzishwa? Kafugwa sumu, ndo sasa na Kobra. Kobra ukitaka kung'ata wewe mchezee chezee tu, anafuga sumu, anafuga sumu, anatanuka, ndo Barua. Kaekwa kama mechi mbili tatu bench. Kwa sababu alikuwa akaona huyu atakuwa na over confidence, nikiwa kila siku namwanzisha huyu atakuwa na over confidence. Sasa ili asijiamini kwamba ana uhakika wa namba, kwanza akae nje. Umeona leo shughuli alofanya? Piga mua, umeona mua ule? Umeelewa? Jincha Zao naye anatokea sabu. Hebu angalia hii. Huyu mwalimu ni mwalimu wa aina gani ese? Umeelewa? Timu ina speed, kabezwa sana bado. Yule mwalimu wa Raja Casablanca iliyoifunga Simba 3, yule mwalimu yuko kwenye benchi la ufundi. Angalia speed waliokuwa wanacheza Raja ndio speed anayocheza Simba sasa hivi. Timu inatembea. Okejepha aliumizwa na benchi, sasa hivi umemuona Okejepha yule. Umeelewa? Mavambo anaanzia sabu. Wewe unaweza kumweka Mavambo nje. Ikiwa hawa mashangingi huku wanamtaka Mavambo, wanakuambia mwakani ule wa kwetu, una hela?
Kwani hawezi kumchukua?
Wana hela. Labda asubiri awe kama Chama misimu 9. Kashachoka ndo amchukue. Hawezi kuchukua mchezaji wa Simba.
Bana, no.
Tajiri ameshatuambia mchezaji ambaye tunamhitaji sisi kwa matumizi ya Simba Sports Club. No any team in East Africa who can pay money in order to take him or her.
Hakuna compete na Simba sasa.
Hakuna. Sio kwenye timu ya wanawake wala timu ya wanaume. Mchezaji tunaomtaka sisi kumtumia, hakuna timu East Africa inaweza kumsajili. Mpanzu si yule amehangaika naye, wamempata. Yuko Simba hapo anasubiria. Wewe unaweza kusajili mchezaji umlipe mshahara miezi 4, yeye anachukua mshahara tu milioni karibuni 40 na sio 30 na hapo acheze anasubiria dirisha dogo. Wewe unaweza?
Ngumu sana.
Swali mwaka nani yule Kambole hapo? Matokeo yake sasa hivi anawadai na kina Bigirimana wale. Umeelewa? Lakini Simba yaani dogo anafanya mazoezi tu.
Analipwa mshahara wake milioni 30 na anasubiria dirisha dogo kuanzia tarehe 15 mwezi wa 12 balaa linaanza. Sasa kama Simba hii iko hivi, akiingia Mpanzu mle ndani, akiingia Kizumbi inakuwaje?
Moto utawaka.
Akiingia Fe itakuwaje?
Nani huyo?
Fe usitake kodi. Unanielewa? Kwa hiyo Simba itakuwa ni yani, wewe kama umeshindwa kuifunga Simba dirisha hili likifunguliwa dirisha Simba haiwezekani kabisa.
Simba itawapa moto. Waisahau kabisa.
Ndio maana nikwambia wana Simba, kunyweni mtoli, nyama mtazikuta wapi? Mtazikuta chini. Simba inatengenezwa. Na wale mashangingi wale walioipa Yanga ubingwa, kuna mashangingi wengine wa Simba, wanajifanya mashabiki wa Simba, wanavaa jezi za Simba. Wameipa Yanga ubingwa, waendelee hivyo hivyo kuipa Yanga ubingwa. Na wamesema Simba inatengeneza muunganiko. Yaani mashabiki wetu sisi. Umeelewa? Wengine wazee, wengine vijana. Sasa ndo nawaambia mashangingi wa kizee na mashangingi vijana. Sasa hivi washaanza kubadilika, wakae huko huko.
Wakae huko.
Wakae huko huko. Huko wasije huko tulipo sisi huko.
Bwana, ubora wa Valentino Noma, umeona bwana alivyokiwasha pale?
Hivyo timu ya taifa ya Burkina Faso unaifahamu? Hivyo mchezaji mpaka anaitwa timu ya taifa ya Burkina Faso. Wewe unafikiri ni mchezo? Umeelewa? Na uzuri zaidi, Tshabalala ndo kapteni. Na yule bwana analala naye chumba hichi. Anampa yeye 6 zote za Simba. Mna mikoba yote anamlisisha. Tshabalala amefikia kipindi sasa hivi atakiwa acheze mechi mfululizo kwa sababu ili tuweze kumtumia zaidi na zaidi, kwa sababu yule ndo nahodha wetu. Ndo mchezaji legend alobaki sasa hivi ana misimu takriban 10 na. Umeelewa? Kwa hiyo ili atumike kwa muda mrefu, Tshabalala anatakiwa awe anapumzishwa mechi moja, anapumzishwa, dogo anacheza. Umeelewa? Yule dogo ni mbishi hapo, ana hatari. Umeelewa? Kwa hiyo mimi sina wasiwasi kabisa na Valentino Noma. Afu umri mdogo bado anajifunza kitu kutoka kwa kaka yake Tshabalala. No doubt atakuwa ni mchezaji mzuri kama Tshabalala au zaidi ya Tshabalala.
Hii ushindi wa dhidi ya KMC unatuma salamu gani katika mechi zinazofuata Idris?
Salamu wajiandae. Yaani wajiandae. Umeelewa eh? Tulitaka kupoteza mwelekeo kidogo after derby, lakini niliwaambia wana Simba, matokeo ya dabi yasitutoe mchezoni. Tusiachukulie matokeo ya, yani matokeo ya dabi tusiyaweke kwenye destructive margin, tuyaweke kwenye constructive margin. Umeelewa eh? Ukishaweka kwenye destructive margin maana yake lazima tutaharibu timu. Isitokee mchezaji, kiongozi, golikipa au mwanachama wa aina yoyote tukakaa kwenye destructive margin, tukaa kwenye constructive margin so as to create our team, because we create our team and now our team is good. Umeelewa? Kwa hiyo all in all, I say thanks to our readers, Simba Sports Club readers, our Simba fans, our players and the gods. Umeelewa eh? For creating our nini? Our good team today.
Nikushukuru sana Idris.
Thanks a lot.